Mkuu wa COTU Francis Atwoli amesema changamoto zinazoikabili SHA ni za ndani na kiutawala, akisisitiza kuwa zinaweza kutatuliwa kupitia uratibu bora na ulinganifu wa mifumo ndani ya sekta ya afya.
Kwa mtazamo wake Atwoli ni kwamba matatizo yaliyopo si ya kimuundo bali yanatokana na udhaifu na usimamizi wa utekelezaji
Hata hivyo, Rais William Ruto ameeleza SHA kama chombo cha mageuzi makubwa katika sekta ya afya nchini, akibainisha kuwa tayari mfumo huu umeonyesha mafanikio makubwa.
makubwa.
Tailors and Textile.
Huku mfumo wa SHA ukiendelea kukosolewa na wananchi kutokana na changamoto mbalimbali, katibu mkuu wa COTU na mwanachama wa bodi ya SHA Francis Atwoli amesema kuwa mfumo huo unaathiriwa na uzembe wa utendakazi unaotokana na mwingiliano wa majukumu pamoja na matatizo ya usimamizi.
I can tell you for free that the problem that SHA is facing is internal. Otherwise, SHA has done a commendable job. And also, the problem is of mixing two acts, one for Digital Health Authority and the one which is independent with that one of SHA, two independent acts of parliament, away from the one that established SHA.
Akizungumza katika maadhimisho ya 61 ya siku ya wafanyakazi huko Vihiga, Atwoli alieleza zaidi kuwa uwepo wa mifumo mingi ya kisheria inayokinzana umefanya usimamizi wa mfumo wa taarifa za afya kuwa mgumu.
As I'm talking to you, Your Excellency, SHA does not administer the information communication system under Taifa Care platform, which is supposed to monitor the entire expenditure of SHA. And also, if SHA is given full administrative of that particular platform, other than this being worked out by the DHA, that will be the end of conflicts between the insured organizations and service providers.
Wakati huo huo, Rais William Ruto alibainisha kuwa changamoto zinazokumba walimu na watumishi wengine wa umma zilitokana na matatizo ya kiutendaji na kwamba huduma hizo zitaboreshwa.
We have expanded health insurance coverage from as few as 8 million Kenyans just 3 years ago on the NHIF platform to nearly 30.8 million today under the Social Health Authority, bringing close to 65% of our population into the safety of care compared just 16% under the defunct National Hospital Insurance Fund.
Margaret Kimathi, NTV.
Asante sana Margaret.